Kila wote waliomjua Jacqueline wakajua ni tasa hawezi akazaa.
Mwanzo alikuwa na Apostle alikuwa anahudumu
sehemu ya Kimara Ng'ombe huko.
Kimara Ng'ombe. Mume wangu akaniambia kuna mtumishi nimekutana naye, inabidi tukaonane naye, lakini mimi nikawa mzito, nikawa mgumu.
Alipokuambia moyo wako ukawa mgumu.
Nikawa mgumu, nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa sababu pia yani nimeshakuwa addicted na ile sehemu nayo naposali, kwa hiyo hata kuhama ilikuwa ngumu. Baadaye mwenyewe akawa naomba na Apostle. Siku moja akaniambia Apostle anataka aje hapo nyumbani, nikamkatalia, nikamwambia hakuna. Nikamwambia asije, na nikimuona yeye namfukuza na panga.
Unafanya nini?
Nikamwambia nitamtoa na panga wewe na yeye wote.
Utatufukuza na panga. Hiyo ni ya kucheka. Alikuamini mzee?
Ni kweli.
Oh my God. Ehe.
Basi akawa ameelewa, hakuja. Tukakaa siku nyingine tena akaniambia naomba leo waje. Nikamuelewa hivyo hivyo, lakini kishingo upande yani. Apostle akaja na mama akatuombea, baadaye akaondoka, akatuambia tukutane Kimara Ng'ombe.
Ndio.
Mimi mama Apostle na mume wangu. Nakumbuka tukaenda, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10.
Mwezi wa ngapi?
Hiyo tarehe 25
Yaani mwanamke huyu ni hatari, mpaka tarehe anakumbuka waliponikuta kule, na ni kweli walikuwa wawili na mama.
tulivyoenda akatuambia muanze kufunga leo siku 3 kwa ajili ya kuomba toba na Mungu aweze kuwapigania muweze kupata.
Siku tatu. Zilikuwa tatu ama saba?
Hiyo kabla ya hapo ulituambia kwanza tufunge 7.
Siku tatu. Ndio.
Alafu baadaye ndio kaja kutuambia siku 3 kwa ajili ya kupata mtoto.
Mtoto na maisha yakae vizuri.
Tukaja tukaanza tukafunga tarehe 25, 26 na 27.
Endelea.
Kusema kweli hiyo tarehe 27 ndio ilikuwa kwenye siku hatari na ndio siku niliyobeba mimba na ndio siku ambayo ilikuwa final ya kufunga.
Yaani siku tatu tu.
Ndio.
Siku za tatu kwanza, lakini siku tatu hizi kuna kitu kinasaliwa. Lakini siku ya tatu, sema siku ya tatu. Maajabu haya. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni wapendwa. Siku ya tatu,
Hiyo siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nakumbuka Jumatano, Alhamisi nikawa nimeenda kwenye biashara zangu, nikawa nasikia hali ya tofauti kama mate yamejaa chumvi, nikawa nimeanguka pale stendi pale. Watu wakaniokota, hata sikuelewa mimi, nikajua labda itakuwa ni malaria, lakini hali tu ilikuja ghafla tu ikapotea. Siku hiyo hiyo mume wangu akamwambia, Apostle akamwambia mume wangu nahitaji nyumbani. Tukaenda siku hiyo hiyo.
Mkaja kwangu nyumbani.
Ndio. Akasema hapo ulipo una ujauzito na naona umevaa gauni kubwa unatembea tumbo limeenda mbele.
Yaani Mungu ni wa ajabu.
Sasa kusema kweli mimi moyoni nikasema mimi nikasema mtumishi wa mchongo.
Mtumishi wa msesa huyo. Kwa michongo na mchonga. Kuchonga maana yake ni nini?
Ni wa uongo tu.
Ni uongo huyu, anachonga, anadanganya. Hatubabaishi hapa kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako hapa hakuna kubabaisha. Mwambie hatutababaisha. Kumbe ulinipatia jina kubwa namna hiyo. Na nilikuwa nimeshaona kweli,
Sasa kwa sababu nikawaza ndio kwanza juzi tu nimekutana na mume wangu, hata kama ni kipimo kile kinapimwa, hata mimba yenyewe ionekane. Leo nakuja kuambia eti natembea gauni kubwa mbele. Basi ikatoka, akaniambia nenda kapime alafu utanipa majibu. Nikaenda nyumbani, hata sikumjibu pale pale. Baadaye nikapiga simu, nikamwambia sasa napima alafu wiki zenyewe mbili hazijaisha, hata nikipima kipimo hakitaonyesha. Akaniambia zikisha wiki 2 kapime alafu utanipa majibu. Zikaenda wiki 2, nakumbuka nilikuwa kazini kwangu huko Kidomole. Yaani hata maneno aliyoniambia kwanza hata sikuyatia kichwani mwangu. Hapo kwanza mzunguko wangu ulikuwa unasumbua siku zangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiona siku zangu mpaka nimeze vidonge vinaitwa Primotin au Not 5 ndo naingia kwenye siku zangu. Siku hiyo nipo kazini kwangu nikasema nimepitiliza siku nyingi tu sijaingia kwenye siku, ngoja nikanunue vile vidonge nivimeze. Muda huo nikampigia dokta yangu nikamwambia, akaniambia usinunue hivyo vidonge, ukivinunua hivyo kama utakuwa mjamzito vinatoa mimba. Kwa hiyo kanunue kwanza kipimo cha mimba, pima mimba alafu ukikuta una ndo kanunue hivyo vidonge. Nikaenda nikanunua kipimo. Niliponunua kipimo nikaenda nikapima. Vikajichora vidude viwili, kile kimoja kikawa yani kimefifia kwa mbali. Kile kidude kimstari kimoja kikawa kimekolea. Sikuelewa. Baadaye nikampigia mama. Nikampigia mama Apostle nikamwambia. Akaniambia hiyo Umeshabeba mimba, baadaye njoo nyumbani na hicho kidude. Kamwambia sawa. Baadaye nikakaa, nikampigia mume wangu nikamwambia baadaye inabidi tuende kwa Apostle. Akanambia kuna nini, nikamuelezea, akanambia sawa. Baadaye nikarudi kule kazini, tukaenda tukamuonyesha mama, akanambia wewe ni mjamzito, sema kwa sababu ni changa haiwezi kuonekana. Bado moyo wangu ukawa mzito mzito, nikakaa kaa tena wiki mbili, nikafikisha mwezi ndo nikapima tena, vikaonekana sasa vimekolea. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana baba, alituombea, alitupa ushauri mpaka alipobeba ujauzito. Although alipobeba ujauzito pia ukawa na changamoto nyingi, ukawa unatisha kutoka, lakini tulimshinda shetani.
Tumesimama.
Nashukuru sana.
Wa. Kwa hiyo Jack anatuambia miaka 6 ulijitahidi lakini haikuwezekana.
Ndio.
Baadaye ukaja tena ukapata Mbandera na akakupokea vile ulivyo.
Ndio.
Tena mkakaa mwaka na nusu hakuna kitu kilichofanyika.
Ndio.
Lakini ulipokuja nikakupa ushauri wa maombi ya kufunga na kuomba, Mungu alifungua tumbo lako.
Ndio.
Nataka niwaambie kanisa, shida sio Mungu kujibu maombi yako, shida ni wewe kutii kile unaambiwa. Haleluya. Utakapotii na uzingatie, nataka nikuhakikishie Mungu atatenda. Wewe usiamini wana mwanamke tasa anaweza akapata mtoto, yuko hapa aliyepata mtoto. Miaka 6 aliachwa na mume wake wa kwanza aliyekuwa amemuoa, akamwacha sababu ya kutopata ujauzito. Ndiye huyu hapa anashuhudia. Mnaosema miujiza uongo, wewe ni muujiza halisi ambao tumeuona katika huduma yetu na Bwana ametenda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na wewe ambaye hauamini, wewe ambaye hauamini, amini leo. Wewe ambaye haupati watoto, nataka nikwambie kuna Mungu anayeweza kukupa watoto. Mtumbo wako utafunguka kama lile la Hana. Usione haya. Palikuwa na Hana kwa Biblia. Hana alikuwa hapati watoto kabisa, mpaka mwenzake anaitwa Penina alimdharau. Lakini Hana hakuona haya, alienda madhabahuni. Nabii wa Mungu akamtamkia, Hana akapata mtoto, akamwita Samueli. Na mimi natabiri baada ya kupata mtoto huyu, watoto wote unaotaka kuzaa sasa enda ukapate wote unaotaka kwa jina la Yesu. Na hakuna mtoto wako atakayekuwa maskini. Watoto wako watakuwa viongozi na watakuwa makuhani wa Mungu na watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Na kuanzia leo Mandela, yale ambayo hayakuwezekana kwa baba yako kule ulikozaliwa, kwako yatawezekana. Ninainua uzao wako Mandela kuanzia leo. Huyo pepo alikuwa anapambana na wewe, leo nimemkata miguu, ana mamlaka tena kwa jina la Yesu. Lakini kusema kweli, hayo mama ameshuhudia ni ya ukweli.
Ni kweli.
Una jambo la kuongeza? Unajua mzee akisema ni kweli, bwana wewe usiseme na hiyo. Ya, amesema ni kweli. Hebu tuongeze jambo hapo na wewe pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Crispus Christian Njau. Kiukweli nimepitia changamoto kubwa. Sema hata hivyo nimekuwa mvumilivu sana kwa mke wangu. Unajua mtu akiwa na changamoto ya uzazi, sisi ndo tunakuwa kipaumbele kumsema.
Ni kweli.
Lakini yeye ndo alikuwa ananisema mimi.
Lakini sasa hata kusema tena.
Sema nikasimama tu na Mungu. Nisimama na Mungu sana kwa maombi, na Apostle amenisaidia sana. Kiukweli nilikuwa nishakata tamaa kabisa.
Amen. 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 Mama karibia hapa. Nishikilie mtoto kwa sababu nguvu za Mungu zinaanza kuingia katika familia hii siku ya leo. Simameni mwangalie madhabahu. Well, thank you Jesus. Elekezeni madhabahu. Holy Ghost, in the name of Jesus. Thank you Jesus. Waelekezeni mikono yenu katika jina la Yesu. Baba, naachilia neema yako juu ya watu hawa. Bwana, kutoka leo Mandela maisha yake yamebadilika, yamepona katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu. Baba, asilemewe sana, anaenda kuwa chombo cha kutumika madhabahuni.
Kwake hakuna magonjwa tena, kwake ni utajiri, kwake ni maisha mazuri. Baba Mandaki pia ameshuhudia kwa nguvu na kwa kibali kikubwa. Namwombea kibali mbele zako kwa damu ya Yesu. Mwanamke huyu hakika jina lake litaitwa, jina lake litatumika madhabahuni Baba. Mwanamke huyu ataitwa mwanamke wa baraka. Kutoka leo yule adui atawafuata tena. Jackie, kwa Mungu nimekuweka, maisha yako yaitwe ushuhuda, yaitwe maisha ya ushuhuda. Jackie, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu iliyomwekwa msalabani. Hii familia iitwe familia ya baraka, familia ya kibali, familia ya amani. Nimeitamkia tamko hili kama nabii wa Mungu, haitashindwa kwa lolote lile, bali itakuwa familia, familia ya neema. Baba, nimetamka haya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Semeni amen. Namalizia ushuhuda wake. Mungu akupe nguvu Mandela. Unajua
Shuhuda nimeshamaliza, ila pia napenda kuwashukuru kanisa kwa ushirikiano wenu. Yaani imeonyesha ni watu wenye moyo sana. Wakati nilipojifungua, watu wa kwanza walikuwa wakinikimbilia ninyi.
Watu walikuwa fanya nini?
Watu wa kwanza kunikimbilia wakati nipo hospitali ni kanisa.
Amen. Amen.
Yaani ilifika hatua manesi alikuwa ananiambia pale hospitali, wewe ni mwenyekiti wa kijiji au?
Amen. Tupige wana makofi jamani.
Although wengine hawakufanikiwa kuniona, walikuja siku ile ya kwanza nilipofanyia operation, maana nilijifungua kwa operation. Ila alikuwa nasikia tu sauti. Yaani wengine wanakuja wananiuliza pale pale kitandani, wewe ni mwenyekiti? Ni mwenyekiti wa kijiji, akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Kesho yake tena ikawa hivyo hivyo mpaka yani nurse mmoja akaniita private, akaniambia wewe una cheo gani huko mtaani? Nikamwambia mimi sina cheo. Sina cheo chochote. Ni Mungu tu na kuishi vizuri na watu. Akaniambia kwa kweli. Yaani akitoka huyu huyu, akitoka huyu huyu, akitoka huyu kaida dakika mbili huyu. Ila ndio mazoezi yenyewe, waambie waje kwa wingi. Ila nashukuru sana. Asanteni sana.
I impact
Asanteni kwa upendo wenu. Nawapenda sana. Asante.
Fire! Jesus name. Jamani, Mungu awabariki sana. Niletee mtoto sasa nibariki. Thank you Holy Spirit. Leta mtoto hapa mara moja, nibariki mtoto nipokee. Baba akipokea nguvu pale chini katika jina la Yesu. Mpatie mama, anipatie mtoto. Naomba mtoto sasa hapa juu. Haleluya. Hapa. Baba shindi kupata nguvu hapo. Naitwa nani? Victor? Victor Kristo Tijao, nimekuita na umeitika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutenga na madhabahu ya mizimu wanaokuita wakuwekelee mikono yao, nimekutenga nao kwa jina la Yesu na kuweka mikononi mwa Mungu kuanzia siku ya leo. Nimekubariki na mikononi mwa Mungu nimekuweka Victor, utajiri, heshima, utumishi ukaja ndani yako. Baba yako na mama yako wasikose chochote wamehitaji kwa ajili yako Victor. Kwa Yesu Kristo Bwana, kuanzia siku ya leo, ni wewe ni mtoto wa muujiza utakayesangaza watu wengi. Miujiza ya mapepo utaishinda, majini utayashinda, madhabahu ya kifamilia utayashinda. Mimi kama nabii wa Mungu nimekutabiria maisha mazuri kama nilivyokuona kabla hata hujaingia kwa tumbo la mama yako. Kwa jina la Yesu, maisha yako yaitwe maisha ya furaha kama Isaka alivyokuwa kiseko kwa kila aliyesikia ya kwamba Sara alikuwa tasa hapati watoto, lakini Sara aliposikia atapata mtoto kulingana na umri alicheka. Na wewe kila wote waliomjua Jacqueline wakajua ni tasa hawezi akazaa, wakisikia amezaa na wacheke na wafurahi. Hata kama walikuwa na mabaya na wewe, wakikuona barabarani wanacheka, wanakusaidia. Kwa jina la Yesu nimekutajirisha. Mama yako aongezeke Baba yako aongezeke na majirani na watu wote waongezeke. Kwa jina la Yesu nimekubariki na madhabahuni nimekuinua, na kanisa lote liseme amen.
Amen.